Yesu asifiwe. Ambaye ana andiko la Agano la Kale na yule ambaye ana andiko la Agano Jipya wasogee hapa mbele.
Somo letu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daudi, Zaburi ile ya 121 na mstari ule wa kwanza na kuendelea. Kwa wale wasoma Biblia ni ukurasa wa 671. Bwana Yesu apewe sifa. Nitatangulia kusoma kama ilivyoandikwa. Natazama huko juu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Hata kuacha uanguke, mlinzi wako asinzii. Kweli mlinzi wa Israeli hasinzii wala halali. Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yupo upande wako wa kulia kukukinga. Mchana juu alitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. 7. Mwenyezi Mungu atakukinga na baya lolote, atayalinda sala maisha yako. Mwenyezi atakulinda katika shughuli zako zote, tangu sasa na hata milele, na hata milele. Amina. Na hilo ndilo neno letu. Tumsifu Mungu.
Tasoma maandiko kutoka kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya kwanza hadi 6. Neno la Mungu linasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hilo ndilo neno la Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwe kimya ili tupokee neno la Mungu. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri, ni fursa nzuri ya kuwepo mahali hapa ili tuweze kuzungumza kile ambacho kiko mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji wa mwisho aliyesoma hapa amesoma kutoka Yohana sura ile ya 14. Na ni hapo nilitaka kusoma na sitasoma tena. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kupoteza muda, tuombe kwa ajili ya neno letu. Asante Baba yetu na Mungu wetu na heshima mahali palipotukuka. Tuko mbele yako tukiomba kwamba utujazie hekima, utupe nguvu, utupe uvumilivu. Zaidi ya yote, yule Roho Mtakatifu uliyemwacha kwetu aendelee kutufundisha kuyanena yaliyo yako. Ni katika jina la Yesu Kristo le Bwana Mwokozi wa maisha yetu tuseme amina. Wakati tuko hapa tumemuona mama yetu akiwa amelala mbele yetu. Jambo hili ni jambo ambalo linatutisha sana. Lakini kwa nini tunatishika? Tunatishika kwa sababu kuna kitu kinaitwa kifo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika maisha yetu ya kila siku, nataka nikuambie kwamba ishi, hudumu, hubiri, imba, lakini mwisho wako ni muhimu sana kuliko chochote unachotaka kukifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati unahudumu, wakati unahubiri, hebu tafakari, jiulize kwamba mwisho wangu utakuwa namna gani? Jiulize swali hilo kwamba mwisho wangu utakuwa namna gani? Mama yeye amemaliza, Hatutazungumza kwa mwisho wake tena, japokuwa tutazungumza kidogo kwa habari yake mwishoni. Lakini wewe ulioko hapa, nataka nikwambie kwamba mwisho wako ni muhimu kuliko kitu kiwacho chochote kile. Tuna habari ya kifo. Kifo hakikuheshimu, lazima ujue hivyo kwamba kifo hakikuheshimu, lakini pia kifo hakikuogopi. Hata kama ungekuwa na degree ngapi, hata kama ungekuwa na vyeo vingapi, kifo kipo na hakitakuheshimu, hakitakuogopa, kipo kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni mashahidi. Wapo watu wakubwa, achana na mama, labda tutasema alikuwa mtu mdogo, lakini wapo watu wakubwa ambao leo hawapo. Kama ni fedha walikuwa nayo, kama ni vyeo walikuwa navyo, lakini leo hawapo kwa sababu ya kitu kinachoitwa kifo. Na kuna wakati ambao tunashindwa, hata wachungaji tunashindwa kusema kwa habari ya kifo. Wamefika watu wengine na makanisa yao hawataki kusema kwa habari ya kifo, hawataki kusema kwa habari ya mateso. Wao wanasema ni habari ya majumba na magari tu peke yake. Lakini ni lazima tuseme kwa habari ya kifo. Ikiwa tunasema habari za uzima, ni lazima pia tuseme habari za kifo, kwa sababu hakuna uzima bila kifo. Amen. Huwezi kuzungumzia uzima ukaacha kuzungumzia kifo. Na unachotakiwa kujua ni kwamba hauwezi kufa ikiwa hukuanza kuwa na uzima. Lazima uanze kuwa na uzima ndipo uamini kwamba baadaye kuna kifo. Mtu mmoja akasema kwamba unapozaliwa, siku unapozaliwa kutoka tumboni mwa mama yako ukalia. Akina mama mko hapa, mtoto akizaliwa alafu asipolia mtasema kuna tatizo, si ndio? Ni lazima mtoto alie. Kwa hiyo akasema unapozaliwa na ukalia ni ishara kwamba umeianza safari ya kuelekea katika kaburi lako. Unafika lini kwa safari yako ni siri ya Mungu. Amen. Lakini safari unayo. Tumekusanyika hapa, hatujui mwisho wa safari yetu. Mama yeye tayari mwisho wake umefika, lakini sisi tulioko hapa hatujui, bado tunaendelea na safari. Kuna watakaoishi miaka 40, kuna watakaoishi miaka 50, watakaoishi miaka 100. Kadiri unavyoendelea kuishi ndivyo unaendelea kulikaribia kaburi lako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati unaelekea kwenye kaburi lako, swali ni kwamba unakwenda kumalizaje? Hilo ndilo swali, kwamba ninaianza hii safari, ninaendelea na hii safari, ninamalizaje? Amen. Kuna mtu mmoja alijifanya bouncer sana, akasema kwamba yeye hataki kukutana na mheshimiwa kifo, vijana wanamuita Israeli. Akasema kwamba atamkwepa Israeli. Akaianza safari ili aende kujificha asikutane na Israeli. Ameifunga safari yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuseme kwa mfano, anasema anaianza safari kutoka Mwanza, anakuja kujificha Kigoma Rutale. Lakini wakati amekwenda kujificha Rutale, rafiki yake anakutana na mheshimiwa Israeli. Alafu rafiki yake anamuuliza, Israeli unaenda wapi? Israeli anamwambia rafiki yake na yule ndugu aliyejificha Rutale kwamba nina ahadi na ndugu ambaye amekwenda kujificha Rutale, na tumepanga tukutanie wapi? Rutale. Kwa hiyo popote utakapokwenda, Israeli atakufuata tu, hata kama ungeenda chini ya pango.
Ukiwa na uhai, umauti uko pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa nini watu wanaogopa kifo? Labda tujiulize hilo swali. Kwa nini mtu anaogopa kufa? Moja, wanaogopa kifo hawajui wanakokwenda. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa sababu kama unajua unakokwenda, huna sababu ya kuogopa kifo. Kwa hiyo kwa sababu hujui unakwenda wapi, kwa sababu hujui kuna mazingira gani, lazima unakuwa na hofu, unakuwa na uoga kwamba hujui wapi unakokwenda. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba kifo kinakutenganisha na wapendwa wako. Kwa hiyo unaanza kutafakari kwamba inakuwaje, mtoto wangu bado yuko darasa la 7, mtoto wangu bado yuko chuo kikuu, bado kuna huyu sijamuoea, anahitaji aoe, sijapata mahari. Kwa hiyo ukifika kwenye mazingira kama hayo, tayari hofu inaingia na unaanza kupata mashaka na uoga kwa ajili ya kitu kinaitwa kifo. Lakini cha tatu au sababu ya tatu ni kwamba kifo kinakuja bila taarifa. Halo, hakuna hodi. Kama unavyopokea mgeni kwamba hodi, karibu nimekuja, au appointment kwamba kesho nitakuwa mgeni wako. Kifo hakina hiyo. Popote ulipo, vyovyote ulivyo, kifo kinakufikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sababu ya nne ni kwamba kifo kinaharibu mipango yetu. Maana kuna mwandishi mmoja wa vitabu vya Kiswahili aliandika shairi moja, anaitwa Kezilahabi. Anasema 1, 2, 3, kimbia, hima, maisha ni mafupi na hakuna aliyeshinda. Kwamba hakuna anayekufa akaiacha mipango. Kila aliyekufa kuna mipango ameiacha bila kutimiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka nikwambie kwamba utaiacha mipango yako ikiwa hukupanga kuitimiza wakati ukiwa na hudumu. Lakini ikiwa unahudumu vizuri na ikiwa umefanya kazi vizuri, utaimaliza kazi yako na utasema kama Mtume Paulo alivyosema kwamba vita nimeimaliza. Umeimaliza kwa sababu ulichopanga kukifanya umekitekeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko alilolisoma mtumishi wa Mungu mahali hapa kutoka Yohana, ilikuwa ni wakati ambao Yesu anaagana na wanafunzi wake. Amekwisha kuzungumza nao mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo naweza nikasema, moja, ulikuwa ni wakati ambao amewaambia wanafunzi kwamba mmoja miongoni mwenu atanisaliti. Kwa hiyo wanafunzi wana mashaka, wana dukuduku, wanataka wajue nani anasaliti na anasaliti kwa mfumo upi na kwa mtindo upi. Lakini pia ulikuwa ni wakati ambao ameshamwambia Mtume Petro kwamba jogoo hata wika mara tatu bila wewe kuwa umenifanya nini? Umenikana. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambao wanafunzi walikuwa katika tension, hawajui nini kinakwenda kutokea. Ndio anafika mahala anawaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Sema amina. Sababu ninakwenda kuandalia makao. Amen. Makao anayoyaandaa sio kwamba amekwenda kujenga, hapana. Unaweza kusaidia sana. Makao tayari yapo, lakini kama asingeenda nasi tusingekwenda pia. Kwa hiyo amekwenda, ametutangulia ili kwamba na sisi twende kama alivyokwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii nilikuwa najaribu kujiuliza swali kwamba kama mama angekuwa ananisikia, mama ambaye amelala mbele yangu, mimi namuita mama kwa sababu alinifahamu nikiwa bado mdogo, lakini pia katika maisha yangu ya kuwepo Ujiji nimehudumu naye na kwenda naye sehemu mbalimbali. Nakumbuka tulivyokwenda Nyamori pamoja naye kwa ajili ya kufungua kanisa, ya kumpa nyaraka kwa ajili ya kwenda kuifanya huduma na huduma alizozifanya.
Nikajiuliza swali, ikiwa mama angeamka au ikiwa mama angenisikia, angeniambia nini? Ninaamini mama angeniambia mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo mama angeniambia, angesema, mwanangu, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Piga makofi kwa Yesu. Maana kuna vita vilivyo vizuri na vita visivyo vizuri. Ninaamini mama angeniambia, mwanangu, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, angeniambia mwendo nimeumaliza. Na jambo la tatu, angeniambia imani nimeilinda. Piga makofi kwa Yesu. Maneno haya ni Mtume Paulo anamwambia Timotheo, naye ilikuwa ni wakati pia anamuaga, anamwachia wosia na anamwachia majukumu ya kufanya, na akasimama na maneno haya matatu ambayo pia ninaamini kwamba kama mama angesimama na kunisikia hapa, angeniambia maneno haya matatu. Kwa nini nimevipiga vita vilivyo vizuri? Sote tunafahamu hakuna vita ya upande mmoja. Amen. Kila palipo na vita kuna pande mbili zinapigana, kuna pande mbili zinavutana, kuna vuta ni kuvute kwa makundi mawili. Ndipo hapo tunaposema kuna vita. Na wakati vita inapiganwa hakuna draw, lazima mmoja ashinde. Sema amina. Wakristo, kama wewe ni Mkristo uko katika vita, lakini kama wewe sio Mkristo hauko katika vita. Utaniuliza kwa nini? Na nitakwambia sababu. Amen. Nimerudia, Mkristo, je, katika safari niliyo nayo ninamalizaje? Ninamaliza kama alivyomaliza Mama Martha au ninamalizaje? Kwa sababu kifo kipo, na kifo hana hodi. Kifo hana appointment kwamba atakwambia nitakuja siku fulani tarehe fulani. Wakati wowote, saa yoyote anakuja.